Sasa safari yetu iishie hapa kwa sababu tukifika huko mbele kunaona na msitu mkubwa, unaona? Ndio. Na inabidi kupumzika, tupumzike hapa au kama kipindi kitaanza kianze hapa hapa kwa sababu tukienda mbele zaidi huko tunaweza kupata matatizo. Alafu msitu mkubwa na tupo na watoto wadogo.
Basi sawa, mimi nafikiri pia hapa sio pabaya, panatosha vizuri tu. Kwa hiyo labda tuangalie hapa mbele kama tunaweza tukapata sehemu yenye kivuli kizuri, tukakaa kwa ajili ya kwanza darasa letu rasmi.
Basi sawa, hamna shida.
Watoto, hebu tuangalie hapa mbele kama tunaweza kupata sehemu nzuri ambayo tunaweza tukakaa. Mimi nafikiri hapa ni sehemu sahihi ya kuanza somo letu rasmi. Wanafunzi, nafikiri tokea shuleni nilishawaeleza kwamba tunakuja huku, tunakuja kujifunza kwa vitendo, kwa maana ya practical.
Ndio.
Huku tumekuja kujifunza aina za wadudu, wadudu ambao huwa wanaishi mbali na mazingira ambayo wanaishi binadamu. Tumesema kuna viumbe wa aina mbili au wadudu wa aina mbili, wadudu ambao wanaishi na binadamu na wadudu ambao hawaishi Kabla ya kuanza, kuna yeyote mwenye swali?
na binadamu. Hakuna.
Sawa. Nani anaweza kutuambia nini maana ya mazingira? Ehe, wewe?
Ni vitu.
Msicheke. Msicheke. Ehe, ameteleza tu. Nani mwingine anaweza kujaribu?
Mazingira ni vitu vyote vinavyomzunguka binadamu.
Tumpongeze. Sawa kabisa. Tumesema tunajifunza mdudu panzi. Mdudu panzi hupenda kukaa kwenye majani pamoja na maua yanayovutia. Mdudu huyu huwa hana tofauti na kipepeo. Na panzi ni mdudu ambaye huwa anapatikana katika huu msitu.
Mwalimu, ninakojoa.
Sawa, nenda, ila usichelewe, utapitwa na darasa.
Kuwa makini.
Nafikiri tumsubiri mwenzetu arudi, tuende tukamkamate mdudu panzi na kuanza kumchambua, sawa?
Sawa.
Vipi? Watoto wako wapi? Mimi sielewi. Ah, shit. Sikiliza, mimi na wewe ndo wakubwa. Na hili kwa tatizo. Tuhakikisha watoto wote wanakuwa salama.
Sasa tunafanyaje?
Pita huku.